Hello, karibu sana bwana, na leo ninataka nikuelekeze jinsi halving au Bitcoin halving inavyoathiri soko. Bitcoin halving hii hapa ni moja kati ya sababu kubwa za ndani, yani technical factor zinazosababisha kupanda na kushuka kwa soko la cryptocurrency. Ni tukio la halving ambalo linachukua nafasi kwenye blockchain ya Bitcoin. Bitcoin ndiyo sarafu mtandao ya kwanza kuanzishwa na kudhihirisha uwepo na utendaji kazi wa teknolojia ya blockchain. Mpaka sasa ukiondoa coin ya Bitcoin yenyewe, kuna zaidi ya sarafu mtandao milioni 1 na karibu kila siku zinaingizwa sarafu nyingine nyingi sokoni. Bitcoin ndiyo sarafu mama katika tasnia ya sarafu mtandao, ikiwa crypto nyingine zote yani altcoin huathiriwa kwa kiasi kikubwa na mwenendo wa sarafu ya Bitcoin na hivyo kuathiri soko zima la sarafu mtandao. Mfano hapa sawa, Bitcoin ikipanda thamani kwa mwendelezo, soko zima la sarafu mtandao linaathiriwa kwa mwelekeo huo kwa kupanda thamani, ikiwa na maana hata altcoin au crypto nyingine zote hususan zenye project nzuri na bora huanza kupanda thamani pia. Hivyo kama Bitcoin akishuka thamani kwa mwendelezo, soko zima la sarafu mtandao nalo linashuka chini, ikiwa sarafu mtandao zilizo nyingi, japo sio zote, nazo zitaanza kushuka chini. Bitcoin huingia sokoni au kwenye mzunguko kwa njia iitwayo uchimbaji, yaani mining. Dhana ya uchimbaji wa sarafu mtandao. Je, ni ipi dhana ya uchimbaji wa sarafu mtandao? Zipo njia mbalimbali ambazo zimekuwa programmed na hutumika kwenye blockchain za sarafu mtandao tofauti tofauti zinazowezesha sarafu mtandao husika kuingizwa sokoni au kwenye mzunguko. Moja kati ya njia hizo ni uchimbaji, yaani mining. Cha muhimu usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV ili kwa kila video basi ambazo nitakuwa nimeupload uwe wa kwanza kupata, na usisahau kujifunza kila siku ambayo nitakuwa nimepost video, weka notification hapo uwe wa kwanza kuipata. Haya sasa, nini maana ya uchimbaji au mining? Kwanza lazima uelewe nini maana ya mining. Mining ni uchimbaji. Uchimbaji wa sarafu mtandao ni njia ya kuingiza sarafu mtandao au crypto mpya kwenye mzunguko inayohusisha nodi au kompyuta maalum ambazo zimeunganishwa kwenye blockchain ya crypto husika kufanya utatuzi, yani solving, sawa, maswali magumu sana ya kikompyuta yanayoulizwa kikanuni na blockchain husika kulingana na miamala inayofanyika katika blockchain hiyo. Sio sarafu zote mtandao zinazoingia sokoni kwa kutumia njia hii, isipokuwa crypto nyingi ambazo zinaingia sokoni kwa njia hii ya uchimbaji ni zile ambazo zina maximum au limited supply, mfano ni Bitcoin pamoja na Litecoin. Je, namna gani uchimbaji wa sarafu mtandao ya Bitcoin hufanyika? Hapa sasa naomba uendelee kujifunza kiundani zaidi. Swali linasema hivi: je, namna gani uchimbaji wa sarafu mtandao ya Bitcoin hufanyika? Kimsingi, mining ni somo kubwa sana lenye vitu vingi, sawa, na ni kama topic pia fursa inayojitegemea ambayo katika video hii mimi nitaielezea kwa ufupi sana kama sehemu ya kipengele muhimu kitakachokusaidia kwa urahisi wewe msomaji kuelewa vizuri juu ya zana ya halving. Lakini kwa upana zaidi fursa hii ya mining nimeifafanua katika video nyingine ambayo inakuja, ambayo inaitwa sayansi ya sarafu mtandao, ambayo itakuja hivi karibuni. Sarafu mtandao hutengenezwa kwa mfano wa cryptography na huwezesha kufanya kazi chini ya teknolojia ya blockchain. Blockchain husimamiwa na kulindwa na mtandao wa kompyuta nyingi ambazo zimeunganishwa na zinazounganishwa katika mtandao wa blockchain. Kompyuta zilizopo ndani ya teknolojia ya blockchain, kazi yake kubwa ni kuhakiki taarifa zote za miamala yote ya sarafu mtandao inayofanyika katika blockchain husika.
Na baada ya zoezi la uhakiki kukamilika, ndipo taarifa za muamala huo zinarekodiwa kwa uwazi katika mfumo wa blockchain na kompyuta au wamiliki wa kompyuta hizo nodes wanazawadiwa kiasi fulani cha sarafu mtandao ya blockchain kama motisha, sawa, kwa kazi kubwa ya uhakiki na kulinda mfumo kwa ujumla. Hivyo uchimbaji wa sarafu mtandao ni fursa pia ya kutengeneza kipato katika tasnia hii ya sarafu mtandao. Wachimbaji wa sarafu mtandao, yani miners, kupitia kompyuta zao kwa kazi kubwa ya kuhakikisha mfumo wa blockchain husika unakuwa salama. Kikanuni tunaita protocol, sawa, zilizokuwa programmed ndani ya blockchain husika. Wanazawadiwa kiasi kadhaa cha sarafu mtandao ya blockchain husika kama motisha au zawadi. Na motisha hizi huwa zipo katika makundi mawili. Wanapewa kiasi kadhaa cha sarafu mtandao kupitia makato, yani hii hapa tunaita gas fee ya sarafu mtandao mbalimbali yanayofanyika katika blockchain husika pindi watumiaji wanapokuwa wanafanya miamala, na pia wanapata kiasi au idadi fulani ya sarafu mtandao kama zawadi, yani block reward, baada ya kuhakiki miamala na kupata hash codes ambayo itakwenda kulinda miamala hiyo katika block fulani, na hivyo block husika mpya kupatikana na kuungwa kwenye mfumo wa blockchain. Motisha, sawa, kwa njia ya gas fee huzawadiwa kwa kompyuta zote ndani ya mfumo, lakini block reward huzawadiwa kwa kompyuta moja tu itakayokuwa ya kwanza kupata hash code na kuchimba block itakayokuwa imebeba sarafu mtandao husika, hivyo kuzawadiwa sarafu hizo na mfumo na kuwezesha ziweze kuingia sokoni. Endelea kujifunza mwanzo mpaka mwisho. Na hii hapa block reward, sawa, ni idadi ya sarafu mtandao, mfano Bitcoin kadhaa ambazo wachimbaji wanazawadiwa na mfumo baada ya kuchimba block na kupata hash code itakayolinda block hiyo. Zoezi hili huwa linafanyika katika hali ya mashindano na kompyuta itakayokuwa ya kwanza kupata hash code ndiyo itaruhusiwa kuchimba block ambayo ndani yake inakuwa imebeba kiasi kadhaa cha sarafu mtandao ambazo zinakuwa kama zawadi kwa kompyuta iliyofanikiwa, hivyo kuwezesha sarafu mpya kuingia sokoni kupitia wachimbaji. Na katika zoezi hili la uchimbaji, kompyuta yenye nguvu zaidi ndiyo inakuwa katika nafasi nzuri ya kupata hash codes inayotakiwa na mfumo kwa ajili ya kuchimba block ambayo ndani yake ndipo kunakuwa na sarafu mtandao au Bitcoin kadhaa kama zawadi ndani kupata hashtag, sawa, au hash code inayotakiwa. Ni zoezi linalohitaji utatuzi wa mahesabu makubwa sana ya kikompyuta katika hali ya mashindano baina ya kompyuta zote, ikihusisha matumizi ya umeme mkubwa sana. Na uchimbaji wa sarafu mtandao ndio unasababisha idadi mpya ya crypto husika kuingia kwenye mzunguko au kwenye existence kutoka kwenye protocol. Naweza nikakupa mfano hapa, sawa. Bitcoin zilizotengenezwa ndani ya protocol au mfumo wa blockchain zipo milioni 21 tu. Bitcoin hizo ndizo zenye thamani na zinazotakiwa kuja kuingia na kutumika sokoni. Sasa ili Bitcoin hizo ziingie sokoni, kwa sababu zinakuwa zimeshikiliwa na protocol, zinatakiwa kuchimbwa na wachimbaji au kompyuta. Hivyo ndio kusema, sawa, wachimbaji ndio huzileta Bitcoin mpya sokoni na wawekezaji wengine ndio kuzipata. Uchimbaji wa sarafu mtandao huongeza idadi ya sarafu mtandao husika sokoni kila siku. Hapa sasa nataka nikuelekeze maana ya halving. Je, Bitcoin halving ni nini? Nadhani maswali mengi ambao walikuwa wananiuliza maswali ya namna hiyo. Kwani Bitcoin halving ni nini? Bado tunaona soko mara linashuka mara linapanda. Sawa, baada ya kuelewa juu ya uchimbaji wa sarafu mtandao, ngoja tutazamie juu ya halving. Halving au halving, sawa, imetokana na neno half au nusu. Na katika maana ya kawaida ni hali ya kukigawa kitu fulani kuwa nusu. Mfano, nusu ya 10,000 ni 5,000. Bitcoin halving ni tukio la kiufundi sasa ambalo liko programmed katika blockchain ya Bitcoin ambalo linahusisha kupunguza nusu ya idadi ya Bitcoin, yani block reward ambazo wachimbaji wake wanazawadiwa kila baada ya kuchimba na kuadi bloko kwenye mfumo. Ikiwa tukio hili sawa huchukua nafasi kwa kila baada ya kutimia, block huwa zinakuwa 210,000 kuchimbwa, ambapo huwa ni kwa kipindi cha miaka 4. Halving hupunguza idadi ya Bitcoin zinazoingia sokoni kwa kipindi cha miaka 4, hivyo kufanya Bitcoin kuingia sokoni kwa uchache, yani tunaita scarcity sana kwa kadri miaka inavyozidi kwenda, hivyo kupelekea Bitcoin au soko la sarafu mtandao kupanda thamani. Blockchain huongozwa na kanuni ambazo ziko tayari programmed, hivyo ni lazima kufuatwa sawa, ili mfumo uweze kufanya kazi kama inavyotakiwa. Halving ni sehemu ya kanuni ambazo ziko programmed ndani ya mfumo wa blockchain ya Bitcoin, hivyo ni lazima kuchukua nafasi kila baada ya miaka 4 au baada ya kufikia idadi ya bloko 210,000. Kulingana na historia inaonyesha ya kuwa kila baada ya tukio la halving huchukua nafasi, Bitcoin na soko la sarafu mtandao kwa ujumla limekuwa likifanya vizuri katika kupanda thamani. Halving ni tukio ambalo linachukua nafasi kwenye blockchain ya Bitcoin na kufanya Bitcoin kufanya vizuri katika kuongezeka thamani, lakini kwa sababu Bitcoin ndiyo mode sawa au coin mama wa crypto nyingine zote, huathiri hadi mwenendo wa soko zima la sarafu mtandao. Hivyo huwa inafanya hata crypto nyingine kufanya vizuri baada ya halving kuchukua nafasi. Usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV basi ile kwa kila video ambazo nitakuwa nimeupload huwa kwanza. Nataka nikuambie hivi kuhusiana na athari ya halving katika soko la sarafu mtandao. Sasa yani watu wanaendelea kuniuliza maswali kwelikweli. Je, ni ipi athari ya halving katika soko la sarafu mtandao? Halving kwanza ni tukio linalochukua nafasi kwenye blockchain ya Bitcoin, sawa, likihusisha upunguzaji au ugawaji nusu ya idadi ya Bitcoin zinazoingia sokoni au kwenye mzunguko kupitia wachimbaji, yani miner. Hivyo kufanya Bitcoin kuwa haba sokoni ya scarcity, hivyo kupelekea thamani yake kupanda ikiwa uhitaji yani demand unaongezeka au kubaki vile vile. Kumbuka soko lolote linaongozwa na kanuni ya uhitaji yani demand na usambazaji supply. Ikiwa supply sawa inapokuwa ndogo kuliko uhitaji, kunakuwa na ongezeko la thamani kwenye soko la bidhaa au asset husika. Kumbuka ya kuwa Bitcoin ni model wa crypto nyingine zote, hivyo mwenendo wake katika soko huathiri mpaka crypto nyingine kufuata upepo wake. Hivyo basi hata baada ya halving huchukua nafasi na kusababisha Bitcoin kuanza kupanda thamani, hivyo na crypto au soko zima la sarafu mtandao litapanda thamani. Asante kwa kutazama video hii. Asante, endelea kulike. Asante, endelea kusubscribe. Asante, endelea kushare kwa watu wengi sana, na siku nyingine nikija nitakuelekeza mambo mengi. Uliza maswali kwenye comment hapa, nami nitaendelea kukujibu na nikutakie siku njema na mafanikio mema. Asante. Nuhu Online TV.